Ganzi ilikuwa inaanzia kwenye nyonga za matakoni humu, naharisha tena, najiharishia tu. Wakati mwingine nikiwa natembea, tunaomba tusaidiwe na serikali jinsi ya kuwahudumia hawa watoto na mimi. Huduma za kwenda hospitali na chakula hapa nyumbani.
Mtazamaji wa News Update Media, leo timu ya News Update Media tumefanikiwa kutembelea maeneo haya ya Mkolani yaliyopo jijini Mwanza, ambapo tumefikia familia moja ambayo imefikiwa na janga la maradhi ambayo yameikuta kuanzia baba mzazi wa familia na watoto wake watatu, ambayo imesemekana shida ni mifupa ambayo inapelekea wengine kulala vitandani, kushindwa kufanya chochote na wengine wanatembea kidogo sana. Na msimamizi wa yote haya ni mama wa familia ambaye amebaki peke yake kusaidia familia yote nzima kuanzia baba mzazi na watoto wao hao wote watatu. Na hapa niko na baba mzazi ambaye yeye anaweza kuongea kidogo na kutembea kidogo huku akiwa ameshikiliwa, na yeye anaenda kutuelezea chanzo cha ugonjwa huu ulianzaje na mpaka sasa wanaendeleaje. Shikamoo baba.
Marahaba mama.
Unajisikiaje?
Mimi hali yangu naijisikia ovyo ovyo tu.
Haya, tunaomba utuelezee kidogo chanzo cha ugonjwa huu, jinsi ambavyo ulianza na mpaka sasa unaendeleaje.
Ilikuwa mwaka 2019 nililazwa Kamanga. Madonda ya tumbo ndio yalisababisha nikaharisha kwa muda mrefu. Basi nilipofika Kamanga nikalazwa, nikamaliza wiki mbili na natumia mipira. Nilipomaliza hali yangu ikawa nzuri, nikarudi hapa nyumbani. Nikawa nafanya mazoezi asubuhi, nasikia miguu mizito. Basi nikajitahidi, ganzi ilikuwa inaanzia kwenye nyonga za matakoni humu, mwishowe ganzi ikaanzia kwenye magoti kurudi chini ya mguu. Sasa ndo mabingwa wa Bugando, nikaenda kutibiwa Bugando, vipimo vikatoka kwamba hayo madonda ya tumbo ndio yananifanya niwe naharisha. Basi nikatumia endoscopy, kipimo cha endoscopy cha kupitia mdomoni kuangalia madonda ya tumbo kwenye tumbo. Sasa tulipofanikisha hiyo njia, ndipo nikaandikiwa dawa za kuzuia kuharisha. Lakini matokeo yake hizo dawa nilipokuwa nikizitumia zikiisha, kwa mfano kwenda kliniki wakati mwingine nakuwa sina pesa. Sasa kwa kuwa nakuwa sina pesa, ikipita muda mrefu bila kutumia hizo dawa, naharisha tena, najiharishia tu wakati mwingine nikiwa natembea. Sasa hizo dawa zinisaidia, na dokta kaniambia kwamba hizo dawa unatumia maisha yako yote. Sasa aliponiambia kwamba natumia maisha yangu yote, ndipo akaniandikia kurudi hospitali kila baada ya mwezi mmoja. Kila baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa na kliniki ya kwenda Bugando kila mwezi. Na vijana wangu wakaanza kusumbuliwa na matatizo hayo, Wakawa wanaishiwa miguuni, nguvu zinaisha, wanaanza kutetemeka tetemeka. Kijana wa pili, huyu kijana wangu mkubwa, yeye alianza kuugua mwaka 2017. Alikuwa tulipomaliza kula usiku, akaenda kule nyuma, kumbe huko nyuma bahati mbaya alianguka. Kijana mdogo aliyekuwa ndani ya chumba akamsikia na anaita, kwenda kumwangalia, tukakuta amepata stroke, ameanguka chini. Basi tukampeleka hospitali nani Hindu, walianzia Sikitule alafu walianzia Butimba alafu akampeleka Hindu. Na kijana mdogo wake na huyo kijana naye alianza kuugua ugonjwa wa kutetemeka mwili. Sasa yeye amekuwa ni wa kitandani tu, hawezi kujimudu shughuli zote, anasaidiwa. Mtu anayenisaidia kufanya shughuli za kuwahudumia watoto ni mama yake. Alafu mwaka 2015 binti yangu naye aliolewa, alifunga ndoa na kijana mmoja wa Morogoro. Basi akawa yeye ni mzima. Mwaka 2019 akasema urudi nyumbani ukatibiwe. Sasa tiba kwa kuwa alikuwa na bima ndio ilikuwa inawasaidia hapo mwanzoni. Bima zao zilipofungwa sasa tukabaki kwenye bima ni mimi na kijana wangu wa pili ambaye anatumia tiba ya bima. Mama yake alianza kumtafutia bima ya kumsaidia, sio ile bima waliokuwa wamekatiwa tangu wakiwa watoto. Basi kwa kuwa bima ilikuwa imefikia mwisho wake, hao wengine sijapata uwezo wa kuwapeleka hospitali. Baada ya kumaliza, baada ya shida iliyonipata,
Sawa baba, pole kwa yote ambayo yamekukuta, na nataka kusikia kutoka kwako unawaambia nini serikali ikusaidieje na watu wengine wa Tanzania wote kwa ujumla.
Kwa ujumla kinachotakiwa ni huduma za kwenda hospitali na chakula hapa nyumbani. Maana hakuna mtu anayetufanyia msaada wowote. Tunaomba tusaidiwe na serikali jinsi ya kuwahudumia hawa watoto na mimi.
Mtazamaji, kama tulivyokwisha kumsikia baba ambavyo ameelezea hali yake na chanzo cha ugonjwa jinsi ambavyo ulianza. Tumeona ameteseka kwa muda huo tangu 2017 mpaka sasa, bado hali yake inaendelea Bado ni mgonjwa na watoto wake pia bado hivyo hivyo wanateseka na ugonjwa huu. Na hapa niko na mama ambaye ndo mlezi wa familia hii, yani yuko peke yake ambaye anahudumia wote hawa ambao wengine wako kitandani na wengine hao ndo hawawezi kutembea kabisa. Niko naye hapa ataenda kutueleza hali ambayo anaipitia na changamoto zote ambazo anakutana nazo katika kuwahudumia. Shikamoo mama.
Marahaba mama, habari za kazi?
Salama, pole sana kwa changamoto zote ambazo zimekufikia.
Asante.
Tunaomba tu tueleze hali ambayo unaipitia kuwahudumia hawa wagonjwa, changamoto zote ambazo unazipitia.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyoona hali halisi ya hapa nyumbani ya watoto wangu na baba alivyojieleza, niliwazaa wakiwa wazima, baadaye wakaanza kuugua mmoja baada ya mwingine. Alianza huyo kijana mdogo 2006, baadaye 2011 akawa hawezi naye kutembea. Kwa hiyo nimeenda na changamoto hivyo, hatimaye tena akaugua, kaka yake naye akaanguka, pata stroke, kalazwa. Baadaye alivyoruhusiwa naye ndo hivyo hawezi kutembea, tatizo ni miguu, mishipa inakuwa haifanyi kazi. Binti naye akaugua 2010, aliolewa 2015, 2019 naye akawa hawezi kutembea, miguu ni ganzi, akarudi. Kwa hiyo toka hapo wote humo ndani na wahudumia, na mimi nilikuwa mtumishi 2022 nikastaafu. Kwa toka nilivyostaafu wengine walikuwa kwenye bima wakatolewa. Sasa ni yangu unavyoniona peke yangu hapa. Ndo hapa napambana nao, wasamaria wema wanaoguswa wanakuja kunisaidia. Lakini pamoja na hayo huduma haitoshi kwa hali iliyoko hapa.
Maybe kuna taasisi yoyote ambayo ishaikuja labda kutoa msaada wa aina yoyote?
Hawajaja, ila walikuja ustawi wa jamii wakachukua maelezo. Ndo bado wanafanyia kazi, hawajanipa majibu.
Sawa, unaiambia nini serikali sasa, maana hapa wataenda kukusikia. Unawaambia nini wakusaidie kwa namna gani na Watanzania wote kwa ujumla?
Kwa changamoto zilizoko hapa nyumbani, naiomba serikali na watu wenye mapenzi mema wote wanaoniona nipate huduma ya tiba kuhusu hao watoto. Bima hakuna. Wakati mwingine huyu baba na kijana ambao wana bima wakitaka kwenda hospitali usafiri ni shida, mpaka ukodi bajaji kuwapeleka hospitali. Kwa hiyo ninaomba kwa anayenisikiliza wanipe msaada unaotakiwa kuhusu hii familia, sababu sasa siwezi kutoka kwenda popote kwa ajili ya kuwahudumia, wala kusema nitafanya shughuli yoyote ya kutoka hapa nyumbani, haiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wenye kunichangia, wenye kunipa msaada wa huduma za hospitali, ndo ilikuwa changamoto kubwa.
Sawa, umesema hapo ulikuwa ni mfanyakazi na ukastaafu. Je, ulishai kuongea na wafanyakazi wenzako ambao ulikuwa unafanya nao kazi labda wakusaidie msaada wowote?
Wafanyakazi wenzangu kwa kweli huwa wananipa msaada. Kama kuna kipindi kile cha ile wanawake duniani inapofika huwa wanakuja hapa kwa kweli kunipa msaada.
Tungependa kujua tena kwa namna ambavyo unawahudumia ni vifaa gani labda ambavyo unatamani pia serikali kupatia watu wengine watakaoguswa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa.
Asante. Kwa ujumla naiomba serikali na wananchi wote wanaoniona, mwenye sukari, mwenye sabuni, mwenye pampasi anisaidie. Pia namuomba Mama Samia Kama ananiona kupitia hii taarifa, mama nisaidie, yaani sina jinsi, nisaidie mama yangu, kwa sababu sasa hapa nilipo siwezi kutoka kwenda popote kwa hii familia, na yote inanitegemea, wote Watanzania wenzangu. Pia nina mjukuu yuko form 2 anahitaji karo, na sasa hivi sina uwezo wowote wa kusema nitatoka nitafute ili niendelee kumhudumia. Pia ninaomba msaada kwa yeyote atakaye guswa kuhusu hilo.
Amen. Wanaweza kukusaidia hivyo kupitia namna gani? Labda tukatajia namba ya simu.
Kwa yeyote atakayeguswa, namba yangu ya simu ni 0769 02 7955.
Mtazamaji, kama tulivyokwisha kumsikia mama ambavyo ameelezea hali yote kwa ujumla na changamoto zote ambazo anazipitia, jinsi ambavyo anahudumia hawa wagonjwa wake ambavyo ni baba mzazi na watoto wake wote watatu ambao wengine wako vitandani, wengine ndio hivyo wanatembea kwa kushikiliwa, hivyo anahitaji msaada wa hali na mali. Kama ni taasisi, kama ni mtu binafsi, ukiguswa na hili, tafadhali unaweza kumsaidia kwa namba ambayo iko hapo mbele ya screen. Unaweza kumsaidia, jina litakuja Bahati Makale. Tafadhali sana, anahitaji msaada wako. Ni mwanadamu mwenzako, unaweza kumsaidia kupitia namba inayopita hapo chini. Mimi ni Gladness Joseph na nyuma ya kamera niko na Jamali Jafari, na hii ni News Update Media.